Niko na furaha kubwa sana wakati huu kwa sababu Bwana ameniokoa, amenilinda mpaka wakati huu tumekutana nanyi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii ni siku yangu na yule aliye mama mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nafurahia sana, mbarikiwe. Neema ya Bwana izidi kukaa pamoja nanyi. Kwa hivyo kwa ajili ya wakati tuinamise vichwa tumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu Mwenyezi Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tazama ni wakati njema nimerudi kwako na kuabudu na kusujudia na sema unastahili. Asante kwa kila jambo umetutendea wakati huu Baba. Asante kwa ajili ya siku ya leo Baba. Uinuliwe na kupewa sifa kwa ajili unastahili. Riba sarakai kiria rikio boborakai masia maifata mairidima. Na mulisa kila nguvu za giza zinaopinga laini ya unabii mahali hapa. Katika jina la Yesu hiyo roho ishindwe. Kila nguvu za giza zinaopinga mafundisho ya siku ya leo Baba, katika jina la Yesu hiyo roho ishindwe. Vita na utatanishi wa Shetani Baba ondoa. Kisirani aliyotuma katika madhabahu ishindwe. Magonjwa yaliyotuma katika madhabahu ishindwe. Vita na roho ya utatanishi mbele ukaondoe. Tamaraki na ukainue Baba, ukafungue wamama wote walio mahali hapa wakupokea usiku na mchana Baba, ukafungue wanalikio boborakai, ukatamaraki katika masomo yao Baba, ukafungue wasee na vijana Baba, uinuliwe na kupewa sifa sasa hata milele. Asante kwa kila jambo umetutendea Baba. We ni Mungu usiacha walio wako Baba. We ni mwenye rehema na neema kubwa. We ni Mungu mwenye kusamea Baba. Tunakuja mbele yako, tuose na utusamee, uturudie katika fikira na mawazo, tupate kibali machoni mwako. Tumegeuza na ukataa kila roho inayopinga laini ya roho katika jina la Yesu, hiyo roho ishindwe. Katika jina la Yesu, hiyo roho ishindwe. Nimeikemea na kuiamurisha kusimuni na kuifunga, na itisa nguvu zako za Roho Mtakatifu, ukashuke kwa hali ya Afrikai, ukachasa waliokuamini na kutumikia, ukafungue waliofungwa wasija wakutambue, waliotatanishwa katika wokovu Baba, ukaondoe hizo roho. Simama pamoja na waamini wote. Wageni wameingia mahali hapo wabariki, wagonjwa wameingia mahali hapo waguse, ukawaponye na ukawainue Baba. Asante kwa ajili ya taifa hili la Kenya. Naomba Kristo ukaondoe kila umwagaji damu katika nchi yetu, ukaleta amani na upendo kati ya watu wako, uwafungue waone neema na baraka na kila mahali kona ine ya nchi yetu ya Kenya, hata wale walienda kule nje, tunaombea heri na baraka katika jina la Yesu. Baba, mimi ni chombo na kuja mbele yako, unitumikie kupeana ujumbe, unifungue, unichase na ukaninue. Neno litakaenda kutoka katika kinywa changu liwe neno la kufunguliza na kubariki Baba. Sante kwa ajili wewe ndio tumaini na kimbilio. Nimefunga yaliyo maovu sasa hata milele, na itisa amani na baraka na uzima na ushindi katika jina la Yesu safi takatifu nimeomba nikiamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo inuliwe. Tunaenda kujifunza katika maandiko ya Kumbukumbu la Torati 30 kuanzia 1 mpaka 15. Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 30 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 15. Tuone vile jinsi Yesu Kristo alipotenda kwa mitume na manabii na wainjilisti, na Mungu mwenyewe akakumbuka agano mpya kwa wale watu wa Moabu. Walipokaa kule Moabu walikuwa wamemuasi, wakaenda kinyume, lakini baada ya kumulilia yeye mwana wa Mungu akawakumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jinsi vile Mungu aliyotenda kwa watu walipokuwa wamekaa Moabu, walikuwa wameasi wakienda kinyume, walikuwa wanaongozwa na Musa mwenyewe. Lakini ikafika baada ya kilio kikuu, tunaona ya kwamba Mungu aliwakumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo haijalishi wewe ni dhambi aina gani umefanya, haijalishi ni wapi umeangukia, Bwana anakuhitaji umrudie ndiye apate kukutumikia na kukuweka salama wakati wowote unapoishi katika ulimwengu wa dhambi. Hii safari tuko nayo na sito, Na ni rahisi kwa wale wanaoamini na kumucha, na ni rahisi kwa wale wanaotubu na kumrudia. Kwa hivyo usicho kakate tamaa, kwa sababu tunaona wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Moabu, hawalipokuwa wanaongozwa na Musa, hawakukata tamaa. Waliendelea kumwabudu, waliendelea kumuita Musa akiwarekebisha, nao walikuwa chini ya ulinzi wa Musa. Wakati waligundua ya kwamba wameasi, wameenda kinyume, walililia Mungu, ndio Mungu akakumbuka agano aliyoweka kati yao. Na wewe kile mwanzo ulipoweka kati ya Mungu kwa Bwana, usisahau agano uliweka mbele ya Bwana. Kiwa umesahau, hii ndio wakati wa kutubu na kumrudia na kumkumbusha, na yeye akue nguzo katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ni agano kufanywa mpya katika Moabu. Ule Moabu ni wana wa Israeli walipokuwa wanakaa kule wakiwa wanaongozwa na Musa. Kwa hivyo ni agano jipya ilibadilisha katika ile nchi, ndio watu wapate kumwamini ya kwamba Mungu wako na pia anaishi, na ni yeye wa leo, kesho, hata milele. Abadiliki, ni yule. Kiwa umeweka agano, wacha kubadilika. Kumbuka yeye ndio mlisi mwema katika maisha yako. Yeye ni wa leo, kesho na mpaka milele. Maandiko yaniambia hivi, Bwana Yesu apewe sifa. Tena itakuwa mambo haya yote yatapokujilia, baraka na laana niliyosoweka mbele yako, nawe utaposikumbuka kati ya mataifa yote huko utakako kupeleka Bwana Mungu wako, nawe utayapomrudia Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake, mfano wa yote ni kuagizayo leo, wewe na wanao kwa moyo wako wote, na wanao kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Ndipo Bwana Mungu wako atakapogeuza utumwa wako, naye atakuhurumia tena, hatarejea na kukusanya kutoka mataifa yake huko alipokukutanyia Bwana Mungu wako. Watu wako waliotawanyika wakiwako katika nchi ya mbingu za mwisho, kutoka huko atakukusanya Bwana Mungu wako kutokuwa huko atapotua. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni neno, jambo Bwana ambayo Bwana alipatia Musa akiwa katika nchi ile ya Moabu, akiwa anaongoza wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakaambiwa na Musa ya kwamba Bwana ameweka mbele yenu laana au baraka. Kwa hivyo hii jambo itageuka vile wewe utakapoenda. Ukienda katika njia za Bwana Yesu Kristo, sikiwa kamilifu na ukitenda yaliyo haki, utabarikiwa. Katika ile nchi utafika mahali pale, Bwana atapanua mipaka yako ndio upate kuinuliwa katika ile nchi. Lakini utakapoenda kinyume cha mapenzi ya Bwana, hatakulaani. Kwa hivyo akawaambia wana wa Israeli, chagua laana ama baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Aliwaambia wachague ni jambo gani watakaposonga nayo. Watasonga wakiwa na laana ama watasonga wakiwa na baraka. Kwa hivyo wewe mcha Mungu ama Mkristo, wewe katika safari hii tulio nayo utachagua ni wapi unaosimama. Utasimama katika baraka ama laana. Kuna jambo unaweza kufanya ulaaniwe katika maisha yako kisasi na kisasi kingine. Na kuna jambo unaweza kufanya upokee baraka hata ukienda mahali pengine ukilaaniwa, laana zinageuka zinakuwa baraka kwako. Kwa hivyo sisi tunaonywa kama vile wana wa Israeli walionywa. Tuchague ni jinsi gani tutakapomwendea huyo Bwana. Kila mahali atatusongeza usiku na mchana, ama wakati amkapo lalapo, utategemea katika maisha yako ibadilika kivike. Bwana Yesu apewe sifa. Utaenda katika njia safi ndio pokee baraka, ama utaenda katika njia za giza ndio pate laana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wewe uchague ni jambo gani unaweza kufanya mbele ya Bwana, Ndiye mfurahishe akiwa katika kiti yako Yesu. Ndiye apate kushuka katika nyumba yako akuachie baraka. Ndiye apate kukuongoza katika utakatifu na uaminifu. Ndiye apate kukuongoza katika njia zake, apate kufundisha sheria zake na maagizo yake. Ndio kwa sababu fadhili zake ni za sasa hata milele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo akawaambia kwamba mahali popote watakapoenda kukusanyika, ndipo mahali pale atanena na Musa, na Musa kila alipowaambia wapate kutii sauti ya Bwana. Kwa hivyo ni heri kutii sauti ya Bwana kuliko kusikia maneno ya watu, kwa sababu sauti ya Bwana itakuongoza, lakini maneno ya watu yatakupoteza. Kwa hivyo kuwa mkamilifu katika hema la Bwana, kuwa mkamilifu katika njia zako, kuwa mwaminifu katika ndoa yako, ndio pokee baraka pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Wacha kuwa kule na huku. Ndio unapata ya kwamba Wakristo wengi wamepoteza fahamu. Wakristo wengi wameambahamba kule na kule, hawajui watoke wapi waelekee wapi. Wanakimbizana na mambo ya ulimwengu, hawataki kumrudia Bwana kwa sababu wanasema ni wakati wake wa kufurahia maisha yao. Maisha ya kufurahia katika ulimwengu wa dhambi ni machache, lakini kufurahia katika Yesu Kristo ni hali ya kudumu milele, kwa sababu yeye atakupaka upako kila mahali unaenda unapokea baraka. Lakini ukifuata maisha katika ulimwengu itakupoteza na utakuwa wa laana katika nchi yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Akawaambia mahali popote anaweza kuongozana, kuna neno anaweza kuongea nao nipate kubadilisha hiyo nchi. Kwa hivyo tukiona katika nchi ya Moabu kulikuwa wakatili, hawakuwa wanataka kulifuata neno la Bwana. Vile hivi sasa kuna makanisa wengi wengi hawataki kumtumikia Bwana. Miungu ya kigeni imekuwa zaidi kuliko neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Ndio kwa sababu mwanzo wa muumba wetu ama wa dunia yote kulikuwa kumewekwa jehanamu na paradiso. Kwa sababu kuna wale wamewekwa kwa ajili ya wakati. Kuna wale wamewekwa kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Kuna wale wamewekwa kwa ajili ya wakati wa maangamizo. Kwa hivyo wewe mwenzangu uchague uko katika laini gani? Kwa sababu katika laini ya wokovu lazima unyenyekee mbele ya Bwana na umuite yeye usiku na mchana, utende yaliyo mema, umwambie akufundishe njia zake na sheria zake. Haleluya. Haleluya. Hatakuleta Bwana Mungu wako uingie nchi waliomiliki baba zako, nawe utaimiliki, naye atakutendea mema na kukufanya uwe watu wengi kuliko baba zako. Akawaonya akasema, watakapotii sauti yake, watakapoonywa na wamrudie Bwana, Bwana peke yake Mungu wake atawaleta katika nchi baba zao Ibrahimu walipokuwa wamerithi, na katika kule atafanya uzao wao kuwe mingi na wapokee baraka mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukisikia sauti ya Bwana wakati huu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Wewe mrudie Bwana, mwambie nilikuwa mwenye kuasi, nilienda kinyume, nilitenda ABC, lakini sasa ni wakati na uhitaji. Hii maisha ni mazito, sitaweza nikiwa peke yangu, lakini nikiwa ndani yako Baba utaniinua na kuniongoza vile upendavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ile wakati ulio nao mpendwa, ni wakati wa kutubu na kumrudia Bwana. Utoka mbali na maovu, utubu na kumrudia Bwana. Ndio wakati amekupatia pumzi ama hewa ya kuvuta. Ndio kwa sababu amekuweka, sio ya kwamba wale wamekufa ni wabaya, ati wewe ungali mzima, ungali mzuri. Amekuweka kwa kupatia muda wa kutubu na kumrudia. Kwa hivyo ile wakati ulipo nayo usiharibu kutenda yaliyo maovu, ili uende mbele ya Bwana, uombe msamaha, utubu na mrudie, na yeye atende makubwa katika maisha yako. Haleluya. Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Akaambia wana wa Israeli katika nchi ya Moabu ya kwamba hatawatoa mahali pale ikiwa watatubu na wamrudie, ikiwa watakubali maagizo yake na masharti yake.
Awapeleka katika nchi iliyo safi, mahali pale atawalinda, atatahiri mioyo yao. Haleluya. Jua ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wanasumbua Musa sana. Wakitembea kidogo wanaonyesha ya kwamba hawajatoka mahali pale. Wakienda mahali pengine wananungunika na kulalamika. Lakini ya kwamba Bwana kwa sababu hataki wote wapate kuangamia, hapendi watu wake waangamia, ndio kwa sababu ametupatia muda wa kutubu na kumrudia. Ndio akafika akawaambia, nitatahiri mioyo yenu ili wapate kumuinamia na kumkumbuka. Kwa hivyo wewe mpendo, ukishanyenyekea mbele ya Bwana, umwambie makosa na dhambi zako, atagusa moyo wako na utairi, emkubali huyo Yesu Kristo kukaa ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo wakati unaomuita, muite ya kwamba utamuita tena. Nyenyekea mbele ya Bwana, sama katika maombi. Mwambie ya kwamba unahitaji nini katika maisha yako, ndio maisha yako ibadilike, yawe masafi mbele yake na mbele ya macho ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Tunaona kwamba Musa alikuwa na kazi ngumu kuongoza wana wa Israeli, lakini alihitaji uvumilivu ndio apate kutoboa hii safari wakiwa na wewe. Na wewe unahitaji uvumilivu mahali popote huko. Wale mnaokaa nao wanaweza kukaa kuwa kikwazo katika safari, lakini nakuombea imani na uvumilivu katika hii safari. Usike vita, majaribio sio mwisho wa maisha. Na ujue ya kwamba Bwana wakati unaomuita atabadilisha kila kitu. Kwa hivyo anakuongojea unyenyekee na umuite, atakubadilisha, atairi moyo wako ili mkutane na uso wa Baba. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Akawaambia kwamba baada ya kutairi, maandiko yatuambia kwamba watakuwa wakimpenda Mungu wao. Hawatakuwa na uzito kumfuata huyu Yesu Kristo. Ukisahau kama dhambi zako na mkurudia Bwana, Bwana atatenda makubwa, kwa sababu utagusa moyo wake ili apate kukaa ndani yako. Haleluya. Na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawalia adui zako na hao wakuchukuayo waliokuwa wakikutesa. Nao utarudi uitii sauti ya Bwana na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo. Akasema na hizi laana asitakuwa kwa mtu mkamilifu, asitakuwa kwa mtu ameungama dhambi zake, asitakuwa kwa mtu yule ametahiriwa roho yake, atarudisha kwa maadui. Kwa hivyo maandiko yatuambie kwamba akasema, akanena na Musa akamwambia kwamba yeye Bwana wake ataagiza, yeye Bwana Mungu wako atakufanya uwe. Akamwambia nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kufanya maagizo yote ni kuagize leo. Bwana Yesu apewe sifa. Na akasema zile laana baada ya kutubu, baada ya kuungama, baada ya kumwambia Bwana nataka nikurudie, akamwambia laana zake zote za Bwana, laana, akamwambia laana hizi zote Bwana Mungu wako ataitia adui zako na hao wakuchukiao. Laana zile alikuwa naye atazigeuza arudishe kwa maadui. Wale wataka kuinukia na kukutesa kwa ajili ya kutenda yaliyo haki mbele ya macho, wale wataka kuinukia, zile laana baada ya kutubu zitarudi kwao. Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Kwa hivyo utakuwa na saka ya kumtumikia Bwana. Utakumbuka nyuma ili utaendelea katika safari ukiwa na ujasiri. Wale wataka kusukumia laana zitawarudia. Maadui wako wataandamana na zile laana waliokuwa wamekuwekea. Bwana Yesu apewe sifa. Na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa heri katika kazi yako yote, yote ya mkono wako, katika uzao na katika utumbo lako na katika uzao na ng'ombe wako na katika uzao wa nchi yote, kwa kuwa Bwana atafurahia tena juu yako kwa wema kama alivyofurahia juu ya baba zenu. Haleluya. Akasema baada ya kutubu, baada ya kumkubali huyu Yesu Kristo, baada ya kumrudia, yeye atatenda makubwa. Laana zile ulizo nazo atazirudisha kwa maadui. Bwana Yesu apewe sifa. Ati utakuwa mrithi wa mali katika nchi, utakuwa mrithi wa ng'ombe, taifa lote kile kilio kizuri Kitaitanishwa na wewe baada ya kumrudia Bwana. Kwa hivyo mali yote ni wale watu waliomwamini watapokea baraka, hata maadui watashangaa, kwa sababu hata hawatakuwa na laana kamwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema hata utumbo, uzao wa tumbo wako ataubariki. Kwa hivyo kile utakapokea katika tumbo yake itakuwa ya baraka. Huyo mtoto utakayopokea atakuwa baraka katika nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukumbuke ni wakati umemrudia Bwana, ndio mali yote itakuwa wako. Wakati umemkubali huyo Yesu Kristo kuwa mwokozi wako, wakati umekubali akae ndani yako na utembee pamoja nao, mali yote ya ulimwengu yatakuwa yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kilio chema katika ulimwengu wa dhambi itakuwa yako. Baraka zote zinazoitanishwa itakuwa zako, kwa sababu Bwana ataamua kukubariki na hizo baraka ingine uwezi ukazuia. Hata maadui wakiangalia wataachwa midomo wazi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika uzao wako utaimiliki nchi, na nchi watakuwa wakuita watu wa heri, watu wa baraka. Nyumba yako itainuliwa, uzao wako itainuliwa, mali utakuwa naye zaidi hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati utamkubali Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi 24 natuambiaje? Nisomewe Zaburi 24. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Zaburi 24, nisomewe, inatuambiaje? Wale waliomutikia kukaa na Kristo watakuaje? Bwana Yesu apewe sifa.
Nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Verse 2. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Verse 3. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeiweka nafsi yake katika uongo, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake.
Amen.
Amen.
Bwana alibariki neno lako.
Amen.
Ni nani atakayesimama katika hema la Bwana? Nani? Tunaambiwa katika maandiko ya kwamba nchi na vyote vilio ni mali ya Bwana. Kwa hivyo wewe ukishaokoka, ukiitanishwa na Bwana, ukitenda yaliyo mema, mali yote iko katika dunia hii ni yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe, kwa sababu amesema yote ameweka juu ya bahari na juu ya hii nchi. Ni nani atakayokaa katika, atakayepanda katika mlima wake Bwana? Ni yeye aliyesimama katika patakatifu pake, yule asiyo na hatia, yule asiyo na lawama, yule anaotenda yaliyo haki. Mali yote ni yake. Yule anayeitanishwa na Bwana, kile kilio katika ulimwengu ni chake. Yule aliye mkamilifu, aliye na moyo safi, kile kilio kitakatifu ni chake. Kwa hivyo haitakuwa na sauku yoyote, itakuwa na matatizo yoyote. Yote aliye nao katika ulimwengu wa dhambi ni ya Bwana, na vile ya Bwana wale watakaoamua kumfuata njia na kutenda yaliyo yako ndio watapokea hizo baraka. Wale watakaopokea baraka za Bwana za kudumu ni wale walio na moyo safi na waliotenda yaliyo mema mbele ya Bwana, wanaomcha Bwana, wanaotenda haki. Tunaambiwa katika wataurithi vile vyote baraka za Bwana zilizo katika nchi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukiangalia yale Musa Bwana alinena kwa Musa ni haki na ukweli, kwa sababu anasema ukigeuka umirudie, utende yaliyo mema, hatakuweka katika ile nchi, utaona baraka iweze kupunguka, na atakupatia baraka ile itadumu sasa hata milele. Hata uzao wa tumbo wako itakuwa nini? Itabarikiwa. Mali, ng'ombe itakuwa zako ukiwa utaamua kumfuata Yesu Kristo, ukiwa utaamua kusafisha moyo wako, ukiwa utaamua kusimama katika hema lako ukiwa msafi bila lawama, mali yote yaliyo katika nchi na bahari ni yako.
Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni jambo aliahidi Daudi mwana wa Jesse, akacha akapatia ile agano kwa Musa apee wana wa Israeli ili wapate kubadilisha mienendo yao bovu, wamrudie Bwana, watenda yaliyo haki. Kwa hivyo wewe ukiwa umesimama na Yesu Kristo, ukiwa unatenda yaliyo mema mbele ya Bwana, mali yote yaliyo katika ulimwengu masafi ni yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Wengi wataongea, lakini ujue kwamba ikiwa umemwamini Yesu Kristo, na ametuahidi ya kwamba kile kilio safi katika ulimwengu wa dhambi ni za yule anayemwamini Yesu Kristo na kumfuata. Anayesimama katika imara yake ni yule aliyo na moyo msafi, baraka zote ni zake. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. 10. Ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Maandiko yatuambia, Musa akawaambia ikiwa watafuata agano la Bwana, watazingatia sheria zake, watakuwa sambamba na lile agano liliandikwa katika ile chuo katika ya Torati. Maandiko yatuambia kwamba wote watakaoshika moyo wake wote na kwa roho yake yote. Bwana akanena, kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo, si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni, hata asema ni nani atakayetupandia mbinguni hakatuletee hache hatuambie tusikie tupate kuyafanya. Akaambia Musa, ambia wana wa Israeli yale maagizo ameandika katika lile chuo cha Torati, sio ngumu ama sio ngumu yenye wana wa Israeli wanaweza sio ngumu, hawezi wakayazika. Ayako mbali naye, ni yale ameleta karibu nao ndio wapate kutii na kutenda yaliyo yake na mema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ndio akawaambia wakisikia sauti wasiche wakafanye mioyo yao kuwa migumu, kwa sababu lile anayoleta Torati aliko juu, aliko chini sana, lakini liko karibu nao, na wale watayosikia ndiye atababadilisha wao wanawe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Wala si ng'ambo au mbali ya bahari, hata yasema useme ni nani atakaye tuambia tusikie tupate kuyafanya, lakini neno tusikiaye tupate kuyafanya, lakini neno li karibu nawe sasa, li katika kinywa chako na moyo wako upate kuyafanya. Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Akawafundisha sana, akawaambia lile neno anaweza kuwapatia aliko ng'ambo ile, aliko pande ile, aliko juu sana, yenye hawawezi wakafikia. Ni jambo lililo karibu na kinywa chao. Kwa hivyo yule aliyo na hamu alipokee lile Bwana alinenao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hawatakuwa na excuse ya kusema ya kwamba kulikuwa na maili fulani hatukuweza kufikia neno la Bwana. Akatuma Musa karibu nayo. Musa akawapatia ile Torati wapate kuelewa na kutenda yake. Kwa hivyo yule anayeweza kukaribia Yesu Kristo, maandiko yaniambia ba hawezi akamtema. Yule anaweza kusema ya kwamba hii safari ni nzito, lakini atendi kulingana na mapenzi ya Bwana. Maandiko yaniambia yeye ndiye anayotubwa kamwe. Lakini Musa akawekwa karibu na wana wa Israeli katika ile mji wa Moabu ndiye apate kuwakomboa. Na wewe leo umesikia mafundisho, leo utaenda kusikia Injili ndio upate kubadilika katika njia zako mbovu. Kwa hivyo usifanye moyo wako kuwe mgumu, usiseme wacha nitatubu kesho ama jioni. Ile dakika ulio nayo ndio dakika yako.
Kwa hivyo hatujui ni nini itatokea baada ya saa 11. Hatujui ni nini itatokea ikifika kesho. Hatujui ni wapi tutaenda kati Bwana atarudi. Kuwa tayari kila wakati, mwito hiyo Yesu Kristo na yeye ataitika, kwa sababu anasema lile neno ameweka karibu nawe. Hakuna mlima unasema nitatumia gharama kupanda, hakuna mahali unaenda kupandia ngazi, hakuna mahali unaenda kutafuta fare uende. Lile neno anayokupatia liko karibu nawe. Ni wewe uliokoka, ni wewe uliamua kumfuata Kristo, utaenda hache kwake, na yeye sio pambaswa babaswa. Yeye ni Mungu asiyesingisiwa, asiyefitiniwa, asiyeachwa kamwe. Yeye ni Mungu, akisema ndio inamaanisha ndio. Kwa hivyo yeye hapenduki wala kubadilika. Ni wewe mwanadamu unaweza kumwacha ubadilike. Yeye ako mahali pale anakuongojea. Anasema hayuko mbali nasi, hako karibu nasi, anahitaji tugonge ndio tupate kuingia ndani yake na yeye akae ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Baada ya kifo ya Musa, yaniambia kwamba Joshua aliamua kuwaongoza wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Na baada ya kuongoza akawaambia, nyinyi mtatumikia nani? Kwa sababu mimi nimeamua, mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana, lakini ninyi chagueni mtamtumikia nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo uchaguzi ama wokovu ni wa mwenyewe. Wokovu sio wa mama yako, wa dada yako, wa ndugu yako, wa bibi yako. Wewe ndio utaamua ni Mungu aina gani utakayotumikia katika ulimwengu. Wewe katika maisha yako utabadilika ama uwezi ukabadilika. Usisema nitabadilika wakati itafika wakati huu. Hii ndio wasaa Bwana anahitaji mioyo yetu tuisafishe, ndiye ingie ndani yetu atende makubwa. Bwana awabariki.
My name is Santiago Marwa. John 31, it says of your wisdom.
My name is Rob from Nabii Powerful Christian Church, and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John chapter 1 verse 1. It says, "In the beginning there was a Word, and the Word was God, and the Word was with God."
My name is Moses Luvanda and niko na memory verse. Philippians 4:4, it says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice until."
My name is Duke and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Matthew 7:7. It says, "Ask and shall be given to you, seek and you'll find, knock and the door shall be opened to you." Thank you.
My name is Regan and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Deuteronomy 20:19. It says, "Man should not destroy the fruit he invited in his land, but eat the fruits because are not his enemies."
My name is Ruby Kwamboka and song. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui na nini Bwana, nimeshajua umenitendea. Thank you.
My name is Domi and I have a song. Moyo wangu wa thamani kuyatenda yalo mema, lakini mwili mnyonge najipata naanguka. Lakini mwili mnyonge najipata naanguka. Moyo wangu wa thamani kuyatenda yalo mema, lakini mwili mnyonge najipata naanguka. Bwana wangu ninakuomba unishike mkono, uniumie moyo safi, kila siku nitende mema. Bwana wangu ninakuomba unishike mkono, uniumie moyo safi, kila siku nitende mema. Wengi wetu wasinzia, wajifanya hawaoni, lakini mwili mnyonge najipata naanguka. Lakini mwili mnyonge najipata naanguka. Bwana wangu ninakuomba unishike mkono, uniumie moyo safi, kila siku My name is Enoch and I have a song. Danieli mtumishi wa Mungu aliota ndoto ya ajabu, wanyama wale tofauti, nguvu zao ni tofauti, wakionyesha unabii kwa uongo utakaoshuka, wakionyesha unabii kwa uongo utakaoshuka. Danieli mtumishi wa Mungu aliota ndoto ya ajabu, wanyama wale tofauti, nguvu zao ni tofauti, wakionyesha unabii kwa uongo utakaoshuka, wakionyesha unabii kwa uongo utakaoshuka. Shika, shika imani ya Mungu, ukatae yanayokuja, jitetee jina la Mungu, amu Sabato uikumbuke, jitetee jina la Mungu, amu Sabato uikumbuke. Nguvu za giza zinagonga ila milango ya kanisa, lengo lake ni kuharibu sikukuu ya Sabato. Watu wa Mungu waanguke, wamuabudu mnyama. Watu wa Mungu waanguke, wamuabudu mnyama. Nguvu za giza zinagonga ila milango ya kanisa, lengo lake ni kuharibu sikukuu ya Sabato. Watu wa Mungu waanguke, wamuabudu mnyama. Watu wa Mungu waanguke, wamuabudu mnyama. Shika, shika imani ya Mungu, ukatae yanayokuja, jitetee jina la Mungu, amu Sabato uikumbuke. Shika imani ya Mungu, amu Sabato uikumbuke. Tangazo kubwa litafika, dunia ilikitangaza zamani zile za munyama na 666 kwa watu wote duniani wamuabudu mnyama. Kwa watu wote duniani wamuabudu mnyama. Tangazo kubwa litafika, dunia ilikitangaza zamani zile za munyama na 666 kwa watu wote duniani wamuabudu mnyama. Kwa watu wote duniani wamuabudu mnyama. Shika, shika imani ya Mungu, ukatae yanayokuja, jitetee jina la Mungu, amu Sabato